Kwa sababu mtoto anamfahamu zaidi madam, anamfahamu zaidi dada kuliko mama mzazi, kutokana na mfumo wa maisha ambao tunaenda nao sasa hivi.
Nini kinachangia?
Unaamka saa 10 ni uchumi. Tumejikita zaidi kwenye kupambana na kutafuta riziki.
Lakini kutafuta si dhambi.
Sio dhambi, lakini hatuna muda kabisa na watoto. Kwa sababu unaamka asubuhi saa 11 umejiandaa, saa 12 umempitisha skuli basi nampitia mtoto. Anarudi saa 10, baba mama hamjarudi.
Anakutana na dada.
Anafanya homework na dada. Saa 2 saa 3 mtoto anaenda kusinzia kulala, baba na mama ndo mmepita mahali mnapata kinywaji kidogo, mkirudi ni saa 4 saa 5 mnalala. Kesho saa 11 hivyo hivyo, lakini ada umelipa, school bus umelipa, chakula umeacha. Kwa hiyo mtoto ndo tunaenda kwenye malezi hayo. Ambao ndio maana tunahamasisha wazazi, hatukatazi wasifanye kazi, lakini watenge muda wa kukaa na kuwasikiliza na kutazama watoto wao wana mahitaji gani. Ndio maana inatokea mtoto anafanyiwa ukatili, anaenda kugundua ni mwalimu na sio mzazi ambaye ana watoto wawili. Mwalimu ana wanafunzi 1000, lakini anagundua mtoto wako mmoja hapo nyumbani, wewe una watoto wawili, lakini hujagundua kwamba mwanao anafanyiwa ukatili.
Miaka 10 ijayo unaonaje? Unaona familia za aina gani?
Ule ukaribu, ile love ya mtoto na mzazi inaenda inaondoka. Kwa hiyo tutafika kule ambako wazazi tutawapeleka kwenye vituo vya wazee. Kwa sababu we don't feel kwamba wao wana uhitaji na mimi ni usumbufu tu wananisumbua. Kwa sababu maisha yako umeelewa na madam na dada. Nafasi ya mzazi iko wapi? Kwa hiyo tunaenda kwenye ulimwengu wale wenzetu, yani itafika mahali tutakuwa na nyumba za wazee. Unapeleka, unapay, unamwacha kule, anavishwa pampers, ananawishwa na nini, na maisha yanaenda. Kwa sababu gani? Hatuoni ile attachment kati ya mzazi na mtoto inakuwa haipo. Yani inakosekana kwa sababu attachment ya mtoto na mzazi ni pale ambako ule ukaribu mnapokuwa, namna mnapokuwa, ndio maana wewe unakaa unasema da, sasa nimemkumbuka mamangu, nimemkumbuka babangu, ngoja niende nikamsalimie. Lakini sasa utamkumbuka alilipa ada au alilipa school bus? Kwa ni kitu ambacho yani upendo haujengwi na vitu tu, na muda pia wa mzazi kuwa na mtoto. Kwa ndio maana huwa tunahamasisha wazazi tutenge muda na watoto. Siku hizi tumeanza tunatoka tu tunasema nikimpeleka out ndo tayari ndo muda wangu huo, lakini tujiandae kwenye uzee wetu sisi, tusitegemee kwamba utatoka wewe ukakae kwa mtoto akulee, utakaa kambini.